Hello, hello guys, is your girl Fay na leo niko maeneo fulani. So guys, niko maeneo ya Imara Daima. Kuna jamaa fulani amenitafuta akaniambia anataka tupige story naye. Sasa story yake iko hivi. Jamaa amekuwa akiishi na dem for 2 years. Walikuwa wamepanga wedding December, hadi mimi nilikuwa nimepewa kadi, nilikuwa nangoja kwenda wedding. Wedding imefail. Wazazi pale wanajua sana, nataka nimkaribishe kwenye show yetu ndio atuelezee chenye kilifanyika pale. Karibu, karibu ndani. Sasa nataka utuambie majina yako vile unaitwa, ndio sasa uanze kutuelezea chenye kimetendeka pale juu umenipigia simu ukaniambia uko na story ya kutuambia.
Poa sana. First of all, kwa majina naitwa Kevin Namisi.
Yes.
Yeah.
Sasa Kevin, umenipigia simu kaniambia ulikuwa umeoa 2 years, mlikuwa mnaishi na dem kwa nyumba moja na mlikuwa mmepanga harusi. Kaniambia dem ulipata dem ameleta mwanaume kwa nyumba yako. Sasa ningetaka utuelezee story vile ilikuwa.
Yes, nilikuwa nimekaa na dem kwa nyumba for 2 years.
Yes.
Kwa hiyo 2 years hadi tulikuwa tumepanga wedding sasa na yeye.
Mm.
Nilikuwa nataka sasa nimuoe rasmi na harusi.
Yes.
But sasa wakati tumepanga kila kitu sasa iko tayari yani, kila kitu iko tayari.
Mm.
Juu tumebakisha siku chache peke yake hiyo wedding ifanyike. So ilikuwa tu siku moja nikajua huyu demu huwa ananicheat.
Mm.
Unaona?
Mm.
Huyu demu huwa ananicheat. Nashindwa kila saa ako kwa simu, kwa simu. Yani as in like yani mtu ashughuliki na wewe.
Mm.
Ako tu kivyake, ukiingia kwa nyumba, hajapika, hajafanya anything kwa nyumba, amekaa tu ako kwa simu, kazi yake ni kuchat. Kamuuliza siku moja, kwa nini unafanya hivyo hata kwa nyumba peke yake hujapika nini?
Mm.
Ananyamaza tu. Siku moja pia nikakuja nikampata hivyo tu, nikamwambia so leo form ya food ni gani kwa nyumba?
Mm.
So kenye alinichapia, aliniambia tuende tukule kwa hoteli.
Mm. We, na umeoa dem na nakwambia twende tukakule kwa hoteli.
Yeah.
We, halafu sasa hapo.
Yeah, aliniambia twende tukule kwa hoteli. Nikanyamaza tu, sikutaka story nyingi nini. Mi nikachill tu. But tu kuenda tukakula kwa hoteli.
Mm.
Nilikataa but kuna kitu nilirealize kuwa hatuyuko vizuri comfortable venye huwa tunakuwa.
Mm.
Nilirealize kitu na nikanyamaza tu. Yeah.
Saa ulijua aje anakucheat?
Sasa penye nilikuja nikajua ananicheat kweli.
Mm.
Kuna siku nilitoka job. Toka job, najua haku expect kama nilienda job morning kama kawaida.
Yeah.
But hiyo siku sasa nikaenda job, nikapata huko job kuna vile kukuwa sawa,
Mm. Mrudi.
tukaambiwa turudi kwa nyumba.
Mm.
Unaona?
Yeah.
So si yeye ame expect tu kawaida natokaga na kuja jioni.
Eh.
But saa hiyo siku nilifika job na tu kufanya job, tukarudi immediate. So kurudi kufika kwa nyumba,
Mm.
kampata ako na msee fulani ndani ya nyumba.
Wa?
Yeah.
Alafu akakwambia aje?
Na tena si ati kumwapata wamekaa, pata ako na msee fulani but ni ile wako uchi. Unaona?
We,
Eh, nilimpata wako uchi.
na we kama mwanaume wa hiyo nyumba ulichukua hatua gani?
Najua yenyewe ilikuwa sad but ilikuwa uchungu sana.
We?
Nilitamani huyo mwanaume tu hata nimuue. But hadi nilikuwa almost kumuua because nilikuwa nimekasirika ile hasira yenye ningepata kitu hapo ya kumuua ningemuua kwa haraka, lakini tena nikafikiria kuua mtu tena taweza enda kuishi jela milele.
Mm. Mm.
Naweza wekwa jela, kaishi jela milele na hiyo singetaka kitu kama hiyo happen. So reaction nilichukua kama mwanaume, niliamua tu Wacha tu kuliko ni uwe huyu jamaa, wacha nimwachie huyu dem,
Mm. Mwachie.
nimwachie huyu dem aende naye.
We.
Yeah.
Nakumbuka guys, jamaa alikuwa ameplan, walikuwa ameplan kufanya wedding December. Cause mimi unajua nilishindwa kunaenda aje, sisikii vile mkinipigia simu hapo mwezi wa 8 mlikuanga mnanipigia simu mnaniambia kumeenda hivi na hivi. Sasa ndio nikaamua kukuuliza kumeenda aje. We,
So ni kweli tulikuwa tumeplan everything, kila kitu ilikuwa iko set.
hadi mimi mwenyewe nilikuwa nimeshonesha nguo.
Yes, tulikuwa tumeshona nguo, kila mtu ako tayari, manguo tumebuy. Wazazi wanajua, even wazazi tumewabaia manguo, wanajua kila kitu. Tushatoa ma invitation cards, zimeendea, tumeshapatia watu ma invitation wenye wanafaa wa attend. Kila mtu ameshajua ni kitu iko na ni kitu inafaa i happen. So even pastor kwa kanisa anajua, na pia yeye ni kujipanga, alikuwa anajipanga juu tulishamfahamisha, hata yeye anajua kuna wedding na itakuwa siku fulani, itakuwa ni matarehe fulani. So kila kitu ilikuwa set. Saa huyu demu nikapata amekuja kunichezea, si tunapanga hizi ni vitu tunatumia do kuarrange hizo vitu zote, but yeye ni kunichezea, ananichezea, kazi yake ni wanaume wengine. So hiyo siku nilimpata kwa nyumba na wanaume, hiyo siku ndio niliamua ni heri tuachanie hapo, yeye aende na huyo mwanaume, yeye aende na huyo mwanaume, mimi nikabaki lonely. So kitu nilifanya mimi nilitupia nguo zake nje, tupia yeye nguo zake nje. Nikamwambia aende na afuate huyo mwanaume kabisa, mimi sitaki story zake tena.
We, pole sana, pole pole.
Yeah.
Na sasa umeamua aje juu wedding ilikuwa ifanyike December, umeamua aje sasa?
Wedding ilikuwa ifanyike December, but saa venye hii imehappen na unajua ni kitu ni chungu sana, imeniumiza sana.
Sana, ni kitu inauma sana, naelewa.
Yeah, ni kitu imeniuma sana. So hadi mimi nimeamua kama ni kukaa hivyo, wacha ikae hivyo kabisa. Mimi hata saa hii sitaki tena, sitaki hata kutafuta tena demu. Heri nikae single hivyo kabisa. Sitaki.
But usiseme hivyo, utapata tu, si watu wote hawafanani, utapata mtu anakuelewa, mtu anakutreat vizuri.
Hapana, we imagine kama ikuwe kama ni wewe sasa umefanyiwa kitu kama umeplan kila kitu imekuwa stable, kila mtu umepeana invitation, wameshajua siku fulani, mwezi fulani ni wedding, si ndio? We imagine hadi wazazi wanaelewa, pastor anayajua, alafu kitu ikuje itokee kama hiyo. Eh? Unaona hiyo ni kitu, yani ni kitu iliniuma tena sana.
Sana sana inauma.
Iliniuma sana. So mi kiangu yenye nimedecide wacha ikae hivyo kabisa. Wacha ikae kabisa, mimi sitaki mambo na wasichana. Kutafuta tena demu ati nikae naye kwa nyumba ama nitafute demu ati nianze tena kumwambia tufanye wedding, hiyo naye nimekataa. Acha nikae hivyo life ya single hivyo tu.
Pole sana, but tunazidi na kukuombea, utakuja kupata mtu mwenye anakupenda. So guys, asanteni, thank you for watching. Naomba tu ucomment pale chini, upe huyu jamaa advice vile anaweza fanya cause depression inamuua pale. So unaweza, kama uko na kitu ya kumwambia, ingia pale kwa comment section, mwambie kitu hapo, atakuwa na watch na atakuwa tu anasoma. Pole sana bro.
Nashukuru sana.
Sana. Thank you guys for watching and tupatane tena kwa next video. Bye bye.